Wenzetu hawajafika, bado wako barabarani. Tunawaletea salamu za Mheshimiwa Martha Karua. Mmepokea? Twawaletea salamu vile vile za Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Mmepokea? Hii team ya United Opposition tumetembea Kenya yote. Tumekuwa mlimani na Riggy G, mlima wote umeamua ni one term. Tumeenda kule Ukambani na Kalonzo Musyoka, Makueni, Kitui, Machakos, Ukambani yote wameamua ni one. Tumetembea hadi kule Kisii, tumekuwa Nyamira, tumekuwa Kisii na Fred Matiang'i. Abagusi wote wamesema ni one. Mwisho tumekuwa Pwani juzi na kijana jicho pevu Moha, tuwa Pwani wote kutoka Vanga hadi Kiunga wameamua ni one. Leo nimerudi Ingoo, nimeleta wenzangu nyumbani. Tumeanzia hapa Luanda, Vihiga. Nataka leo wenzangu na Kenya nzima ijue mwelekeo wa Luanda. Hapa Luanda mwasemaje? Vihiga mwasemaje? Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kileo walikuwa wanatudanganya ati kuna watu wa two term hapa bana. Hapa kuna mtu wa two term? Kuna mtu wa Kasongo hapa? Kuna kura ya Kasongo hapa? Hebu nione kura ya one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Mimi leo I'm very proud kuja nyumbani na wenzangu, na nataka niambie watu wa Western, imesalia mwezi moja peke yake, huu mwezi wa Julai, na tunaingia mwaka wa kura. Kuanzia tarehe 10 huu mwezi wa August unakuja, tutakuwa tumeingia the election year. Kuanzia August mwaka huu hadi August mwaka ujao, tunaenda kuwa na miezi 12 peke yake. Hii miezi 12 nataka jamii ya Mulembe tushikane na tushikane na Wakenya wengine, tutoe serikali ya Kasongo one one. Mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Elimu ameharibu hajaharibu? Mambo ya afya SHA ameharibu hajaharibu? Watoto wenu Gen Z ameua hajaua? Mimi nilikuja hapa Vihiga, tulikuja kuzika kijana Brian, kijana Mluya hapa kwenu Vihiga. Aliuawa Nyalenda wakati wa maandamano ya Azimio, tukipigania mambo ya baba na mambo ya ushuru. Mimi nashukuru sana mbunge wenu wa hapa kijana Power So Engineer Maungu alikuwa wa kwanza na wa pekee kaunti ya Vihiga kusimama na ninyi wananchi. Alisimama na wamama hawa, mama mboga, akasimama na bodaboda kuambia Zakayo, hatukubali upandishe ushuru, uumize bodaboda, uumize mama mboga. Kijana Onjiri hapa amesimama na sisi. Leo twakuja Luanda kuwaomba msimame na hii team, twende tutoe Kasongo kwa uongozi. Mko tayari? Na sisi tumeamua ya kwamba Kasongo hawezi pewa second term kama ameshindwa kuunda mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya uchumi. Sasa kila mtu amefinywa. Alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfukoni mwenu imeingia? Shida hakuambia mama mboga na bodaboda ni mfuko wa nani. Pesa zote zinaingia mfuko wa Zakayo. Hata hii finance bill ako anaenda kuongezea ushuru tena. Kina mama mko hapa? Kina mama hai. Hawa wabunge hawajawaambia hata zile sanitary pads za kina mama. Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob always. Mambo yametoka bottom up, hata hiyo always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Hata mawigi zenu, hata simu yenu mnayotumia Safaricom. Sasa Kasongo anaenda kuongeza ushuru. Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata asilimia 16.
Meaning pesa zako zile za M-Pesa hazitakufikia. Ametoa pesa mfukoni, hajatoa jamani? Aende asiende huyu jamaa? Leo nimekuja na ndugu zangu hapa na nataka niambie jamii ya Mulembe, sisi tuko tayari kupambana na Kasongo tumpeleke nyumbani. Hapa Western, wenzangu wote waliokuwa na azma ya urais kama Wamalwa, wote wamenunuliwa na Kasongo. Wameogopa Kasongo, wanasema huyu Goliathi hatumuwezi, eti mvumilie na yeye hadi 2032. Ndugu yangu Weta ameogopa. Ndugu yangu Musalia ameogopa. Ndugu yangu Oparanya sasa pia ameogopa. Ati wanasema tuvumilie mpaka 2032. Watu wa Luanda mtakubali? Mimi nimeambia ndugu zangu wakubwa, kama ninyi mnaogopa huyu Goliathi, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Watoe jam, wasitoe? Sisi hatuwezi vumilia hadi 2032. Sisi 2027 tuko tayari tupeleke Kasongo nyumbani. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, Luanda mko tayari? Hebu nione wale mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani nyumbani. Hai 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 hai. Na nimekubaliana sisi kutoa Kasongo lazima tuungane sote. Mimi hata Waluhya wote wanipe kura milioni 5 siwezi nikawa rais bila support ya jamii zingine. Na hiyo ndio sababu mliona Wamalwa akitafuta urais, alienda hadi kule Othaya, Nyeri, akatafuta rafiki anaitwa Kibaki. Mnakumbuka? Akaenda Ukambani, akatafuta Ngilu na huyu Kalonzo. Leo nimekuja hapa kutoka kule mlimani na rafiki kutoka Wamunyoro anaitwa Riggy G. Mnakubali utembee pamoja? Nimekuja nyumbani na rafiki anaitwa Kalonzo Musyoka. Mnakubali utembee pamoja? Nimekuja na JB Muturi, tutembee pamoja? Matiang'i yako njiani. Mnakubali tutembee pamoja tutoe Kasongo? Hebu nione mnaosema Kasongo aende aende. Mwisho nimesema kwa jamii ya Mulembe, mimi nikiungana na jamaa wengine kutoka jamii zingine, wanasema ukarimu huanzia nyumbani. Vile vile nyumba ya Mulembe, umoja unaanzia wapi? Nyumbani. Na ndio sababu mimi nimejitokeza niongee na ndugu zangu walinda mwananchi, akiwemo seneta wenu wa Vihiga ambaye amesema one term, akapigwa hapa Kisumu akaumizwa. Mnakumbuka? Osotsi amepigwa na wahuni Kisumu sababu amechukua msimamo kusema hataki Ruto arudi second term. Ameumizwa hapa. Mimi na Maungu mbunge wenu ndio tulimpokea kwa hospitali Karen, akitolewa Kisumu ameumizwa, anavuja damu, karibu awawe hapa Kisumu. Mimi wanasema uchungu wa mwana ujuae ni nani? Si nyinyi ndio wazazi wa Osotsi? Si mulisikia uchungu alipopigwa? Ati sababu amesema one term. Tumeambia bwana Osotsi, Senator Sifuna, tumeambia ndugu yetu Caleb Amisi, wale bado wako kule watoke huko ODM, kule broad based, wakuje upinzani tuunde serikali pamoja. Mnakubali? Mnakubali tutembee na Osotsi? Tutembee na Sifuna? Tutembee na Caleb Amisi? Wangapi wanasema?